Na mtazamaji, wafuasi zaidi wa Paul Mackenzie wanaendelea kuokolewa kutoka eneo la Shakhahola, na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Kevin Mutai kwa njia ya simu atufahamishe zaidi. Mutai, natumai kwamba unanipata vyema kabisa. Imekuwa ni msururu tu wa matukio, siku baada ya siku tunazindua makaburi. Kufikia sasa ni kipi ambacho hatukifahamu?
Naam, shukrani sana na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa Frida. Na kufikia sasa shughuli ya operesheni ya kuweza kuokoa wale waumini wa dhehebu hilo inaendelea, na kufikia sasa watu wawili wameweza kuokolewa, akiwemo msichana mwenye umri wa miaka 16 akiwa ni mtu wa kwanza tu kuweza kuokolewa katika maeneo haya ya Shakhahola ndani ya msitu wa Chakama. Na ni shughuli ya leo imeweza kuonekana kwamba imepewa uzito sana, ikizingatia kwamba maafisa wa polisi zaidi wameweza kuongezeka. Tumeweza kuona pia maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu na hata yale magari ya ambulensi pia yameweza kufika hapa. Na mtazamaji, hapa tuliko kwa sasa ni katikati ya msitu huo, na anapoona kwa upande wangu wa kulia ni kwamba wale maafisa wa DCI katika kitengo cha mauaji wameweza kutambua tu eneo ambalo wanaamini kwamba ni eneo la kaburi, na wanaamini kwamba kufikia sasa idadi yote ama idadi nzima ya maeneo wanaamini kwamba ni makaburi ya maziko ni takriban 15 au zaidi, wakihofia kwamba huenda idadi hiyo ikaweza kuongezeka. Kumbuka kwamba hiyo jana kulikuwa kuanza shughuli ya kuweza kufukua makaburi, lakini ikasitishwa baada ya ripoti kuchipuka kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao bado wanashiriki mfungo ndani ya msitu, na hivyo basi ikabidi wasitishe ili kuweza kuokoa wale watu kabla hawajaanza shughuli nzima ya kuweza kufukua makaburi hayo.
Naam, Kevin Mutai, kidogo tu, samahani kwa kukata kalima, lakini kuna taarifa ambayo tunaifuatilia kwa sasa na kipo ambacho jambo ambalo linatokea.